Basi wapendwa, mahali popote mlipo, mnapotazama, na washukuru, nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yenu, na natukuza Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambao Bwana ameifanya ili tupate kufurahi. Asubuhi ya leo, ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yenu ni kwamba usisumbukie wale ambao wanaotenda maovu, maana Bwana ako na jawabu la kila jambo katika maisha ya mwanadamu. Tuombe na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante maana umetenda mema, umetujalia tumeona siku hii. Namuombea mtazamaji wangu mahali alipo kwamba Bwana utamkubali, utambariki, utamjalia neema na amani katika siku ya leo. Itaweza kuwa ni ya baraka, atainuliwa na atabarikiwa, na zaidi atazidi kukutumainia, na mwisho wake utaweza kuja kuwa mwema kwa sababu ya ulinzi wa maisha yake. Pokea sifa Mungu wetu, uinuliwe na utumidiwe milele. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe, na najua kwamba Bwana amekuhifadhi, amekulinda na amekupa nafasi uweze kuona siku hii. Na hakika nami nimeona siku njema, na nashukuru Mungu kwa sababu isingekuwa ni Bwana ambaye amenijalia siku ya leo, hakika basi isingepata nafasi hata hii ili tuweze kukutana pamoja katika kusikia ujumbe Bwana alio nao kwa ajili ya maisha yetu. Mungu ni mwaminifu na anazidi kutujalia neema na amani. Na siku ya leo nataka tuangalie andiko takatifu kutoka kitabu cha Zaburi 37. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Na neno la Bwana linasema hivi: usisumbuke kwa ajili ya watendao maovu, wala usiwaonee wivu watu watendao maovu, kwa maana kama majani watanyauka mara, kama mimea ya kijani watakufa mara. Tumaini Bwana na utende yaliyo mema, ukae katika nchi ukafurahie malisho salama. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia zako, mtumaini yeye, naye atatenda hili. Yeye atafanya haki yako ing'ae kama mapambazuko, hukumu kama jua la adhuhuri. Tulia mbele za Bwana na umngojee kwa uvumilivu. Usisumbuke watu wanapofanikiwa katika njia zao, wanapotekeleza mipango yao miovu. Epuka hasira na uache ghadhabu, usihangaike, itakuongoza tu kwenye ubaya. Kwa maana waovu watakadiriwa mbali, bali wale wanaotumaini Bwana watairithi nchi. Bado kitambo kidogo, waovu hawataonekana, ingawa utawatafuta hawataonekana, bali wanyenyekevu watairithi nchi na watafurahia amani tele. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, neno la Bwana kuna jambo moja nzuri linatupa moyo kwamba hakika katika ulimwengu tunapoishi kuna mambo mengi tutakutana naye, watu wengi walio waovu na kuna wale wengi walio wazuri. Sasa neno la Bwana linatuhimiza asubuhi ya leo kwamba katika maisha ya mwanadamu utakutana na changamoto nyingi. Watu mnaoishi na wao, kuna wale ambao hawatafurahia wakati Bwana anaendelea kukuinua. Kuna watu wengine hawatafurahi wakati unapofanikiwa. Wengi watakuwazia mambo maovu, wengine watakupangia mambo machafu, wengine watakuwekea mitego, wengine watajaribu hata jinsi utakapopata shida. Lakini Bwana anakuhimiza asubuhi ya leo kwamba usikuwe na shaka na watu kama hao.
Usikuwe na jambo lolote na watu kama hao, maana kama vile majani yanavyonyauka, hata wao watakapoendelea kuwa na mambo maovu, mawazo maovu juu ya maisha yako, basi watanyauka na wataondoka katika ulimwengu huu, wataondoka katika njia zako, na wewe utaendelea kuishi ukiwa na furaha, ukiwa na ushindi, kwa sababu yule aliye ndani yako, yule ambaye anakulinda na anakuhifadhi, yule ambaye amekuzingira, hakika yeye anaweza. Kumbuka siku moja mtumishi wa Mungu Elisha alipokuwa anakaa, kumbe kuna watu wengi walikuwa wanamuwazia mambo maovu. Akiwa analala asubuhi kuamuka, kumbe tayari wale vikosi kutoka Aramu, wale waliokuwa wanawaza mambo maovu kuhusu nchi ya Israeli. Wakati wapendwa wanapokaa, nakumbuka mambo mengi ya mfalme kutoka Samaria, chochote kilichokuwa kinapangwa kutoka nchi ya maadui wao, basi Elisha alikuwa anamwambia, sasa ni wakati unatakikana kuweka majeshi yako tayari, maana ile nchi adui inawaza, mfalme wao tayari amepanga akuje kupigana nanyi. Basi weka majeshi tayari, weka katika sehemu fulani, weka katika sehemu fulani, kitambo wale waweze kugundua hilo. Basi siku moja hata mfalme akafikiria kana kwamba kuna watu katika jeshi lao walikuwa wanapanga, wakati anapopanga mambo basi anapeleka ujumbe katika Samaria na anawaambia kwamba jeshi letu linapanga kuja kupigana nanyi. Lakini mtu mmoja akaambia mfalme kwamba hapana, katika ile mji wa Samaria kuna mtu mmoja anayeitwa Elisha. Basi unapowaza hata ukiwa katika kitanda chako kuna uwezo wa kutambua hilo jambo, na anaambia mfalme wao na wanajiweka tayari. Vivyo hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, wakati maadui wanapokupangia mambo maovu, Mungu anafunua hilo kwa maisha yako. Mungu anafunua hilo hata kwa njia mbalimbali. Hata wakati mwingine wale ambao wanapanga mambo maovu, unakuta ujumbe tayari umeponyoka kutoka kwa kikao chao na umeweza kukufikia. Unapojua basi unaambia Mungu, maana yeye anakuwazia mambo mazuri, yeye ako na mipango mizuri, kama vile neno la Bwana linasema katika Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba yeye ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Yeye hana mipango ya kufanya upate kupotea ama maisha yako yapate kuharibika, lakini yeye ako na mipango mizuri. Kwa hivyo shetani na agents wake wanapowaza mambo mabaya kwako, wanapoweka vikao, maana watu wengi wanakaa, wanaweka vikao katika sehemu mbalimbali na wanakuwazia mambo mabaya. Wanapopanga usiku, basi yale mambo wamepanga, wanaweza kuwa walikuwa wawili, wanaweza kuwa zaidi ya wawili. Wanapoongea huo ujumbe, maana Mungu anakuwazia mambo mazuri, unaponyoka katika vikao vyao na unakuja unakufikia. Wakati mwingine inaweza kuwa sio mtu amekuja amekuambia, lakini unapolala Bwana analeta hilo jambo katika ndoto na unaona yale yote maovu shetani anakupangia, na basi unajiweka tayari katika maombi na katika kusali. Unapofanya maombi na kusali, basi Bwana anakuja katika msaada wako. Na ndio maana neno la Bwana linakuambia hapa, usisumbuke kwa ajili ya wale watendao maovu. Wale watu watendao maovu, mpendwa mtazamaji wangu, ni kwamba wanafanya maovu dhidi ya maisha yako, dhidi ya watu wanaoitanisha na wewe, dhidi ya mali ambayo Bwana amekubarikia na mambo mengine kama hayo. Hakuna wakati watendao maovu wataweza kukufurahia. Wengine hata wanawaza mambo maovu kwa ajili hata ya mavazi yako. Wengine wanawaza mambo maovu hata kwa ajili ya ndoa yako. Wengine wanawaza mambo maovu kwa ajili ya jamii na familia yenu. Wengine hata kwa ajili ya watoto wako, wengine kwa ajili ya mume wako, wengine kwa ajili ya mke wako, wengine hata kwa ajili ya kukula. Wengine wanaona jinsi unavyopata chakula unapokula, basi wanawaza mambo maovu juu ya maisha yako. Lakini Bwana anasema nini? Kama watu wanawaza mambo maovu hata kwa ajili ya mimea ile umeweka katika shamba, Bwana akikujalia, kama ni mahindi yakimea vizuri, kama ni nyanya na watu wengine mbalimbali, kulingana na zile vitu ambazo umeweza kuweka kwa shamba yako, basi hayo wote ndio Mungu anakuambia usihangaike, usisumbuke kwa ajili ya hao. Wengine ni kazini, mahali mnapofanya kazi, nakuta kuna watu mnafanya pamoja na wao, lakini kila mara mnapokutana na wao, wao wanawaza mambo maovu, hawakutakii upendo. Mambo mazuri yanapotokea ambayo mungeweza nyinyi wote muweze kushare hizo baraka, unakuta kuna jambo haliendi vizuri. Bwana atusaidie na Mungu atuwezeshe ili tuweze kuendelea katika njia. Angalia, jifurahishe katika Bwana. Ujifurahishe katika Bwana. Neno la Bwana linakwambia na linatuambia jambo moja, tujifurahishe katika Bwana. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia pande hii, kuna maneno. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie jambo moja. Wakati unapojifurahisha katika Bwana, Mungu anapendezwa na kila jambo ambalo linatendeka, na utaweza kufanikishwa na utaweza kufanikiwa kwa kila jambo ambalo unalifanya. Kwambia angalia pande hii. Basi Bwana ni mwaminifu, atakufanikisha. Bora utulie ndani ya Bwana. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Tuendelee kumtumainia Bwana, tumuite Bwana, tumuinue Bwana, tumuimbie Bwana. Mungu akubariki, akusaidie. Usiwaze maovu kwa wale ambao wanakuwazia mabaya, waombee. Maandiko yanasema kwamba tuwaombee maadui zetu, usihangaike na wao. Mwisho chini inasema hivi, kwa maana waovu wote watakwisha na watapotea, lakini Bwana atakusimamisha. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Mbariki, msaidie apate kutulia kwako na jina lako litukuzwe. Pokea sifa, pokea utukufu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. God bless you. Tuonane mara nyingine. Jua kwamba Bwana anakuanzia mambo mazuri na utafanikiwa katika jina la Yesu. Thank you. We worship you in Jesus' name.